Bwana Yesu asifiwe, mfuatiliaji wa IBC Online TV. Tuko kwenye maandalizi kuelekea kwenye semina ambayo itafungwa na kongamano la maombi ya kitaifa pale Ilomba Baptist Church. Na mbele yangu hapa ninaye askofu wa kanda ya Kusini Magharibi. Tuko naye hapa na tunazungumza naye machache kuelekea kwenye semina pamoja na kongamano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Askofu.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Pole na kazi ya Bwana.
Njema njema.
Tunashukuru sana kwa kutupa ushirikiano mzuri wa kuweza kukutana na yeye, lakini kiufupi tutaka tuzungumzie zaidi ishu ya semina ambayo inakwenda kuanza pale Baptist Ilomba, na kikubwa tunaomba wakaribishe watu kuelekea kwenye semina hiyo pamoja na siku ya mwisho kabisa ya kongamano tarehe 14 mwezi wa 10.
Sawa, kwa kweli kwanza ninamshukuru Mungu kwa ujio wenu, na semina hii ni semina ambayo ni ya baraka, haijawahi tokea, maombi makubwa ya kitaifa na ambayo itaanza semina kwanza, alafu tarehe 14 ambayo ni siku ya mwisho, ndio siku ya maombi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tumealika maaskofu wa madhehebu yote kwa sababu semina hii au maombi haya sio ya dhehebu moja, lakini yameandaliwa na Kanisa la Baptist Tanzania ikishirikiana na Kanisa la Ilomba pamoja na jimbo la Mbeya.
Naam.
Na mimi kama mwenyeji wa kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini Magharibi, na wakaribisheni sana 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 sana. Tunaliombea taifa letu, na sasa taifa linaingia kwenye uchaguzi, ikianzia na uchaguzi wa serikali za mitaa. Pia nao tutaombea viongozi wote wenye viti pamoja na wajumbe wao. Kwa hiyo ni jambo la baraka.
Makongamano kama haya ya kuombea taifa yamekuwa hayafanyiki mara nyingi. Una lipi la kuzungumza baada ya hiki kutokea? Baada ya kongamano hili kutokea, na tumeshaambiwa maandalizi kama hivi yanaendelea na litafanyika tayari tarehe 14 mwezi wa 10.
Ya, kwa kweli tangu nianze kutumika hapa Mbeya, kama yalifanyika labda nilikuwa nje ya Mbeya, lakini kwa Mbeya hapa ninaona ni kama kongamano la kwanza. Mimi ni shukuru sana wabeba maono jinsi walivyo wabeba maono, Mchungaji Green Ngusa ambaye katibu wa jimbo la Mbeya pia na mchungaji wa kanisa la Ilomba. Nimshukuru sana kwa maono haya, na wakati hata ananishirikisha nilimsapoti kwa hali ya juu sana. Na kongamano hili linaenda kuleta uamsho usio wa kawaida, kwa sababu mwanzo tutaendelea, hatutasimama, na kila mwaka tunaweza kufanya makongamano kama haya, kushirikisha madhehebu yote, kwa sababu kongamano hili sio la dhehebu moja, ni la madhehebu yote. Ndio maana mababa askofu tumewaalika, tumewaalika baba askofu Anglikana, tumemwalika baba askofu wa Moravian, tumemwalika baba askofu wa Mwaisabila, tumealika maaskofu wengi, wengine majina yao siyafahamu, lakini tumewaalika wote ili waweze kufika katika kongamano hili. Unaona, na wameitikia. Baba Askofu Rugendo Anglikana ameitikia vizuri, Baba Askofu wa Moravian ameitikia vizuri, Baba Askofu Mwaisabila ameitikia vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana katika mwitikio huo. Unajua maaskofu wakiitikia neno la baraka, maana kila tuliyekuwa tunamwendea anasema ni jambo la muhimu sana, hilo la msingi, na nitakuwepo. Kwa hiyo maaskofu wote wamethibitisha watakuwepo.
Unaona nini kwenye hili kongamano?
Ninaona uamsho mkubwa juu ya taifa letu na hata juu ya kanda yetu ya Kusini Magharibi pamoja na jimbo la Mbeya. Ninaona baraka sana uamsho ambao utakwenda kuamshwa ndani ya niseme Ukristo, niseme ndani ya kanisa la Baptisti, niseme ndani ya Ukristo, kwa sababu tuna asilimia kubwa tunakwenda kuomba ili tuweze kupata viongozi bora watakao tuongoza miaka mitano. Serikali za mitaa, tunaanzia serikali za mitaa, baadaye mwakani 2025 tutakuwa na uchaguzi mkuu wa kitaifa. Tutamchagua rais, tutachagua wabunge. Kwa hiyo tunahitaji tumwombe Mungu sana ili Mungu asikilize kilio chetu. Na kwa kweli najua kwamba Mungu anasikia. Na maombi haya hata kabla hatujaomba tayari Mungu ameshatujibu. Kwa hiyo tuna imani tunakwenda kudhibitisha ukuu wa Mungu.
Amen.
Tunaenda kudhibitisha ukuu wa Mungu.
Kama unalo la kumalizia basi malizia kwa wale ambao wanakutazama ili
Ni wakati nazungumza na katibu wa jimbo wanasema amealika kwaya mbalimbali. Sitaweza kuzisema, sizikumbuki, lakini amealika kwaya mbalimbali. Niwaombe sana wanakwaya wa jimbo hili Niombe wachungaji wote, Wakristo wote wa jimbo hili la Mbeya muhudhurie katika kongamano semina kwanza, alafu na hitimisho la kongamano tuweze kuhudhuria. Nikutakie tu baraka za Mungu ziwe juu yako na Mungu akubariki sana. Amen, amen.